Pesa ya kasino ndio chanzo cha ugomvi kati ya Baba Levo na Harmonize. Mazungumzo ambayo amefanya Baba Levo kupitia Ayo TV ambapo amefunguka sababu za kuzuka kwa ugomvi kati yake na Harmonize usiku. Baba Levo anadai kuwa kuna tajiri alishinda pesa zaidi ya bilioni 1 akiwa kasino. Baada ya kushinda, tajiri alimpa Baba Levo milioni 10 ili awagawie na wengine waliokuwepo kwenye kasino akiwemo Harmonize. Kwa mujibu wa Baba Levo, anadai kuwa Harmonize alimpora milioni 5, jambo ambalo kwa upande wake hakuridhia. Katika harakati za kumtaka Harmonize atoe pesa hizo, ndipo Harmonize alimkunja shingo na kuanza kumfanyia vurugu. Hayo aliweza kuyafunguka Baba Levo, ambapo Baba Levo aliweza kueleza kwamba katika hiyo kasino ambao walikuwa wapo wanacheza hizo kamari, basi walikuwepo wasanii wengi akiwemo Harmonize, lakini pia akiwemo Baba Levo, akiwemo na Rayvanny. Hivyo Baba Levo akadai kwamba wakati wanaendelea na kucheza hizo kamari, basi kuna tajiri mmoja ambaye alijitokeza, yeye akawa ameshinda kama bilioni 1 yani bilioni 1 na zaidi, ndipo akampa yeye akampa milioni 10 ili aweze kuchukua, ili aweze kuwagawia wengine. Kwa maelezo yake Baba Levo anadai tajiri alimwambia kwamba yeye Baba Levo achukue milioni 2, lakini wengine waliokuwemo mle akiwemo Harmonize na Rayvanny basi wagawiwe milioni 1 moja. Ndipo Harmonize akanyang'anya milioni 5 ili iliyobakia milioni 5 ndipo agawane wengine waliobakia. Hivyo kutokana na hiyo Baba Levo akataka kumnyang'anya, ndipo ikatokea purukushani. Harmonize akaweza kumkwida lakini na kuweza kumkuda kwa shingo. Hivyo Baba Levo aliweza kueleza kwamba kitendo alichokifanya Harmonize hakikuwa kitendo cha kiungwana. Ndipo Baba Levo akaweza kueleza kwamba mdogo wangu Harmonize, Mungu akijalia, tutafika mahakamani kabla ya Ijumaa, na mimi nitajifunza kitu kipya kwenye maisha yako. Hautathubutu tena kunyanyua mkono wako kumpiga mtu. Akaweka mikono ya kuonyesha kwamba anabariki. Hapo Baba Levo aliweza kumuhusisha Harmonize, ambapo wawili hao walikuwa kwenye kasino hivyo, na hizo tofauti zilitokea kwenye kasino ambako walikuwa wanacheza kamari. Ndipo sasa wengi wanadai kwamba kwa nini Baba Levo mambo ya kasino ayaweke hadharani wakati hayo masuala yalikuwa anamalizana huko huko. Lakini kwa maelezo Baba Levo kwamba wakati amekwidwa na Harmonize huku akiwa anamsonga, basi kuna walinzi waliomsaidia yeye ili aweze kutoka kwa Harmonize, vinginevyo manake angeumia zaidi. Lakini kwa maelezo hayo ya Baba Levo basi inaonyesha kabisa kwamba kwenye hiyo kasino walikuwepo watu wengi na matajiri zaidi. Kwa matukio zaidi endelea kufuatilia chaneli yetu kwa kusubscribe, kulike na kushare.